Kama njia mojawapo ya kuboresha na kuleta huduma za serikali karibu na wananchi. Katibu Mkuu wa Utumishi wa Umma Amos Njoroge Gathecha amebaini kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa kila Eneobunge litakuwa na kituo cha huduma kwa wananchi almaarufu Huduma Center ifikapo mwaka 2030.
Huduma Kenya has been recognized as a flagship project by the government of the Republic of Kenya, and the intention is to have all constituencies have a Huduma Center. And as you know, we have 290 Huduma Centers. This we are rolling over a period of time, and so far we have 58 centers. We have others coming on board.
Akizungumza katika kituo cha huduma kwa Wakenya mjini Machakos, Katibu Njoroge amebaini kuwa hatua hii itawasaidia Wakenya wanaoishi mashinani kupata huduma za serikali bila matatizo.
So far we have 58 centers. We have others coming on board. The others we are going to commission next week in various constituencies. That is Kaloleni, Ganze, Malindi, Maua and Ikolomani. We have others that are coming up in Sotik, Turkana and many other places. So that is the goal of the government, so that we can make sure that Huduma centers are all over the country and people get services from government in a very easy way. We have developed a policy and we have also developed a bill on the same, and this will be processed through the cabinet in the coming days. And once we do that, then Huduma services will be a permanent feature in the Republic of Kenya.
Vilevile akiongeza kuwa vituo vya huduma kwa wananchi vimeleta idara zote za serikali karibu na wananchi na sasa vimeanza kushirikiana na mashirika mengine yasiyo ya serikali.
It is a platform where we bring all government departments for them to be able to offer services to members of the public. But we have started now partnering with other interested organizations, and that is why we have had this function today to welcome KISM to this platform.
Kiongozi huyu alikuwa ameandamana na baadhi ya maafisa kutoka kwa taasisi ya usimamizi wa bidhaa KISM.
Of course, is a strategic intent for us. We have members all over the country, West Pokot, Lamu, Turkana, and it is not practical for them to come to our headquarters at Nairobi. So devolving the services would really then ensure that they are able to reach. We are riding on this model of Huduma service. I think my observation is actually an efficient model. One, it will help us to cut cost. The use of the universal agent means we also cut on our staffing cost.
Isaac Musyoka, Undugu TV.